Sisi tunamwambia waziri, yeye yuko pale si kutumikia serikali, yuko pale kutumikia wananchi wa Kenya. Na wabunge wakiwa wawakilishi wa wananchi, tunajua ni kwa nini tumekataza hiyo tax increment. Kwa hivyo letu kama wabunge, kwa sababu hali za wananchi wetu tunazijua, hali za maisha tunazijua. Unga pale ulipo hatuuwezi. Tikiti ya kutoka hapa Rabai kwenda Mombasa wengi inatushinda. Wengine ukikutana naye Mombasa saa 5 atakwambia nimekuja na mguu, ameanza na nguu tatu, amepita hivyo kwa sababu tikiti iko juu. Leo hii wanaongeza hiyo, na tunajua mwisho hata tikiti itapanda. Kama pale ilipo wananchi hawawezi, wakiipandisha wananchi watafanya nini? Kwa hivyo tunamwambia waziri ajue ya kwamba aliyemwandika kazi sio yule, si serikali kuu. Ameandikwa kazi kutumikia mwananchi wa kawaida, na wabunge wakiwa wawakilishi wa wananchi wa kawaida, tukisema hiki kitu ni kibaya, awe anatusikiza na asisahau ya kwamba hata yeye rais alipomnominate ilibidi aje bunge, bunge iapprove. Na kama bunge ingemkataza yeye kazi, ingebidi rais aandike mtu mwingine alete bunge. Asijisahau tafadhali. Sisi tunataka mafuta isiongezwe hata ndururu. Na kama yeye ataendelea kuonyeshana ubabe, sisi tukirudi bunge, kitu cha kwanza tutamuita bunge aje atueleze. Ikishindikana, petitions tutafanya, tutasimamia sisi wenyewe na tutahakikisha kwamba ameenda, kwa sababu tukipitisha, sidhani kama rais anaweza kumweka kwa Wakenya kwa nguvu. Yeye yuko hapo kutumikia Wakenya na asijisahau.